Uwepo wa Bwana ni mbingu zetu. Uwepo wa Bwana ni nuru na taa yetu. Uwepo wa Bwana ni mafuta yetu. Uwepo wa Bwana ni majibu yetu. Uwepo wa Bwana ukijifunua, mambo yanayonyima uwepo wa Bwana kujifunua ni pale tunapojaribu kulinda heshima zetu, tunapojaribu kuwa wastaarabu. Hiyo ndio mipaka inayozuia madhihirisho ya uwepo wa Roho wa Mungu. Kwa hiyo Mkristo anajikuta hata maombi yake ni makavu, ni ya akili tu, hawezi kutoka kwenye akili. Maombi yake ni ya kupanga, ni ya utaratibu, sio yale maombi ambayo ukitanua kinywa chako kama crazy person, Mungu anakujaza na maombi, anakupa maneno ya kusema. Wewe unaanza kuongea anayoyataka yeye, sio unayoyataka wewe. Na utaona magonjwa yanaondoka, huzuni zinaondoka, mizigo inaondoka, fadhaa zinaondoka. Kila aina kisichofaa kinakukataa, kwa sababu uwepo wa Bwana ni nuru, giza haliwezi kukaa. Kwa pale ambapo tutakataa kuziona heshima zetu na tukamwona yeye pekee ndiye mheshimiwa anayestahili kuheshimiwa, alafu heshima zetu tukaziweka mifukoni, tukaamua kuwa macrazy. Yaani kama kupiga kelele unapiga kelele mpaka mwisho. Yeah. Kama kuna mtu amekuja kuangalia, basi atatoka atasema nimemwona fulani, naona amechanganyikiwa. Yaani lazima ufike hapo, watu wakome kukuelewa. Yule mwanamke alipomimina moyo wake, aliyemwangalia akasema, utashikamana ulevi wako mpaka lini? Yaani ifike mahali ukiwa uweponi mwa Bwana, kuwa mlevi, kuwa mlevi, potea, jisahau. Bwana asifiwe. Utaiona miujiza hujawahi kuiona kwenye maisha. Mtu atakushika, vifungo vitayeyuka vyenyewe. Utapata mafunuo hujawahi kuyaona. Utaisikia sauti ya Mungu hujawahi kuisikia. Huo ndio uamsho. Wana uamsho hawana ustaarabu. Pale wanapokutana na uso wa Bwana hawana ustaarabu, kwa sababu huo ndio wakati wa kuchukua kile alichonacho Mungu kwenye maisha yako. Lakini ukiwa na ustaarabu, yaani utashangaa unakuja kama ulivyokuja na unatoka kama ulivyokuja. Lakini tunapokusanyika uweponi mwa Bwana, lazima iwe nilivyokuja sivyo ninavyotoka. Amina. Kwa hiyo watu wa Mungu lazima tuelewe jinsi ya kutap ulimwengu wa kiungu. Lazima uwe na ufunuo, yani nawezaje kuufunua uwepo wa Bwana kwenye maisha. Kwa utaka kuona tu watu wanakuangalia kwamba asitoke jasho, sura yake iwe nzuri vile vile. Yaani uwepo wa Mungu ukiamua kutap in, hata hapa ni padogo, hapa ni padogo, unaweza kujikuta umebiringita kutoka kule mpaka kule. Bwana asifiwe. Uwepo wa Mungu haunaga kujizuia.
Huwezi kujizuia, ni ngumu kujizuia. Bwana asifiwe. Kuna yale maombi tu, Baba, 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 lakini ukikubali yeye akupe maombi, hautaelewa nini kimetokea, hautaelewa, hautaelewa. Sasa tunapokuwa kwenye majira ya uamsho, lazima tuvue akili zetu na ustaarabu wetu, kwa sababu tunataka kumuona Bwana. Tunataka kumuona Bwana. Kwa sababu kanuni ya kimbingu, run, come back. Kanuni ya kimbingu haikupi hata siku moja kitu chochote bila kiu. Lazima kuwe na kiu. Sasa ile kiu ni mtarakisho ambao huwezi kujizuia, huwezi kujizuia. Sasa hapo ndo kuna encounter. Lazima ukutane na Yahweh, lazima. Amina, haleluya. Leo tumefanya tu ni demo, lakini ukifanya tena utaona matokeo ya ajabu. Tutasoma maandiko kwenye kitabu cha Yohana 2 mstari wa 5 mpaka wa 7.
Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila moja lapata kadiri ya nzio 2-3. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji, nao wakayajaliza hata juu.
Jioni ya leo tunajifunza nguvu ya uamsho. Hairuhusu kilicholala kiendelee kulala, wala hairuhusu kilichokufa kiendelee kufa, wala hairuhusu kilichoinama kiendelee kuinama. Hata kilichoinama kitainuka. Yesu alipoenda msalabani hakutaka tuwe na maisha yasiyo na athari. Hakutaka tuwe na maisha yasiyo na matokeo. Hakutaka tuwe na maisha yasiyo na mguso. Hakuna kitu hajafanya ili sisi tuwe hai. Hakuna. Kama sisi hatuna uhai wa kazi za kiungu ndani yetu, sio kosa lake, ni kuna mahali lazima tu adjust. Na lengo ni tuwe vile alivyokusudia tuwe wakati ameenda msalaba. Kuna maisha ambayo popote ulipo Kristo anaonekana. Hayo ndio maisha ya uamsho. Popote ulipo una majibu. Popote ulipo wewe ni taa. Popote ulipo wewe una nguvu. Sasa uamsho ili udhihirike, inamhitaji muamini awe na kiu, awe na kiu ya uungu. Lakini pili, inamhitaji muamini atembee kwenye neno la kinabii. Kuna vitu lazima uviumbe.
Lazima uviumbe. Kuna vitu vya kiungu lazima uviseme, viwe halisi kwenye maisha yako. Lakini huyu mtu ili uamsho udhihirike kwake, anahitaji ufunuo wa maombi. Jumapili niliweza kuongea tafsiri tatu za neno maombi. Lakini neno maombi lina tafsiri zaidi ya 10. Neno kuomba lina tafsiri zaidi ya 10. Lakini pia ili uweze kuona uamsho, kuna kitu jana tulianza kujifunza kinaitwa utii. Very important. Utii. Na nikasema kwamba utii ni hali ya kutekeleza ambacho Bwana amekisema kwa neno lake. Nikasema pia utii ni hali ya kumpenda Mungu, kwa sababu sisi wanadamu tuna namna yetu ya kumwambia Mungu tunakupenda, lakini Mungu ana namna yake ambayo anaielewa ya sisi kumuonyesha yeye tunampenda. Kwa njia pekee tunayoweza kumuonyesha Mungu tunampenda ni kwa kulifanya neno lake. Mamake Yesu anawaambia wanafunzi wa Yesu, lolote atakalowaambia lifanyeni. Huo ndio uamsho. Lolote atakalowaambia lifanyeni. Kwa sababu uamsho ni kuziruhusu kazi za Mungu kuwa hai kwenye maisha yetu. Kwa maana ipi? Kuruhusu neno la Mungu litende kazi kwenye maisha yetu. Kwa neno la Mungu likija, mimi ndiye natakiwa nilitimilize, na napolitimiliza au kulifanya, ndo tayari niko hai kwa kazi za mbingu. Bwana asifiwe. Hao wanafunzi walipofanya alichowaambia mama yake Yesu, kwamba lolote atakalowaambia fanyeni. Kwa hiyo wao walikuwa stand by. Walikuwa stand by. Mwambie jirani yako, kama mwana uamsho unatakiwa uwe stand by. Kwa sababu mimi kama mwana uamsho, yani kazi yangu ni kuliishi neno. So wakiwa stand by, Yesu akasema. Na ukumbuke balasi zilikuwa 6. Alafu balasi moja linaingia galoni. Linaingia galoni zisizopungua 6. Lakini walikuwa kwenye sherehe. Lakini wanauishi utukufu wa sauti ya Bwana. Hao wanafunzi walipofanya hicho kitendo, utambulisho ulibadilika. Kwa sababu kuna muujiza ulitokea kwa kutii kwao tu. Kwa kutii kwao tu kuna muujiza ulitokea. Yaani yale maji walioyajaza hawakwenda kuchanganya na kemiko yoyote. Yaani kitendo cha kujaza mabalasi maji, alipoambia chota ukapeleke, yalikuwa pombe. Lakini je, tunajifunza pombe? Hatujifunzi pombe. Hapa tunajifunza utii, kwamba utii una mazao. Haleluya. Utii una mazao.
Sasa tutaanza kujifunza moja kwa moja. Fungua pamoja nami Yohana 14 mstari wa 21. Yohana 14 mstari wa 21.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo hapa tunaisikia sauti ya mbingu inavyofunua siri za kimaajabu. Anasema habari ya mtu anayelifanya neno lake ndiye anayempenda. Na huyu mtu anapolifanya neno lake, anapodhihirisha yeye anampenda Baba, na Baba anasema na mimi nampenda huyo mtu. Na si tu kwamba nampenda, lakini mimi nitakaa ndani ya huyo mtu. God, nataka usome tena. Hebu soma tena.
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Anasema Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda, akilishika neno langu, Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtu anayelishika neno, hii ni siri kubwa mno. Huyo ndiye anayempenda Baba. Na Baba anasema nami nampenda huyo. Na si kwamba tu nampenda, lakini sasa nitajidhihirisha kwake. Haleluya. Nitajidhihirisha kwake. Lakini ulifanya kitu kimoja tu. Uliposikia neno ukafanya alichosema. Hicho kitu iko so deep machoni pake. Yaani ukifanya anachokisema Mungu, mbingu haitakuacha. Mbingu ile inasema nampenda huyo mtu, nampenda. Na sio kwamba tunampenda, lakini sasa nitajidhihirisha. Haleluya. Kwamba nitajifunua. Nitajiweka wazi. Jesus. Nitaziweka wazi kazi zangu. Nitauweka wazi utukufu wangu. Nitaweka wazi mamlaka yangu. Nitaweka wazi ushindi wangu. Nitaweka wazi ukamilifu wangu. Nitaweka wazi rehema zangu. Nitaweka wazi neema zangu. Nitaweka wazi utajiri wangu. Hakuna kitu hata kiweka wazi kwako. Anasema nitakuwa halisi kwako. Jesus. Kwa mimi nikilifanya neno, nitaanza kumuona Mungu wazi wazi kwenye maisha yangu. Haleluya. Na Mungu akiwa wazi wazi kwenye maisha yangu, nilalapo, niingiapo, nitokapo, nifanyapo, Jesus anaposema nitakuwa wazi, maadui wa Mungu wote hawawezi kusimama. Hawawezi kusimama. Kama anajidhihirisha, hata ugonjwa itabidi upotee. Kama anajidhihirisha, Hata ulikuwa na mizigo lazima ipotee. Kama anajidhihirisha, hata kama ulikuwa mdogo lazima uwe mkubwa. Kwa sababu akijidhihirisha, oh God, utaanza kuishi kama alivyo. Sasa hapa huu ndio uamsho. Yaani akijidhihirisha, hakuna kitu kitalala tena. Hakuna kitu kitakufa tena. Hakuna cha kuibiwa. Nani aibe? Hakuna cha kuibiwa. Hakuna udhaifu, hakuna unyonge. Hata kwenye maneno yako hakuna unyonge. Hata kwenye mawazo yako utaongea kama yeye, utawaza kama yeye, utapenda kama yeye, utasamehe kama yeye, utafurahi kama yeye, utakuwa na nguvu kama yeye. Amejidhihirisha. Kwa ule mchakato wa kuhema, Unahema ili pepo watoke, unahema ili ugonjwa utoke, unahema ili tatizo liondoke, unahema ili uzito uondoke. Huo mchakato hautakuwepo. Akishajidhihirisha, kila kiovu kinapotea. Naomba unielewe, kuna vitu vingi vimejidhihirisha kwetu, lakini haya ni majira ya mbingu kujidhihirisha kwetu. Ametupa neno, tukiwa watendaji wa hili neno, mbingu zinajidhihirisha kwetu asubuhi, mchana, jioni, tuamkapo, tulalapo. Hakuna mtu hapa hata kuwa na ushuhuda, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana. Ukisikia mtu anasema nimemuona Bwana, ujue Bwana kajidhihirisha. Nataka nikwambie, Mungu anapojidhihirisha, hakuna kitu chake kitakuwa siri kwako. Hakuna kitu cha Mungu kitabakia kuwa siri kwako. Mambo ambayo jicho halijawahi kuona, sikio halijawahi kusikia, hayajawahi kuingia kwenye moyo wa mwanadamu, hayo Bwana anayafunua kwako akijidhihirisha. Apostle Nyakura Ndegi anapenda kutuambia Mungu ni wa kanuni. Aliweza kujidhihirisha kwa mtu wa zamani anaitwa Nuhu. Huyo Nuhu alikuwa tu ni mkulima, lakini kutoka ukulima kuwa injinia wa meli ni kwa sababu Mungu alijidhihirisha kwake. Kumbe akijidhihirisha, hata ufahamu wangu siendelei kuwa na akili zile zenye mipaka. Ninaweza kufanya zaidi ya ufahamu wa kawaida wa kibinadamu. Inawezekana kabisa kuna mipaka mingi kwenye ufahamu wako, lakini nataka nikwambie kuna kitu, wewe ni zaidi ya hicho unachokiona kwenye akili yako, lakini kuna madhihirisho. Mungu anataka ajifunue kwako ili uanze kutembea na kazi zake. Haleluya. Uanze kutembea na akili zake. Very important. Huyu jamaa Nuhu, mtu wa zamani, akajenga meli. Ile meli haikuwa ya kawaida kwa sababu ilikuwa ni meli yenye ghorofa 3. Meli ambayo ilielea kwenye maji bila kupata bandari yoyote ya kuisaidia chochote. Ilielea kwenye maji mwaka mzima. Lakini Mungu alijidhihirisha. Haya ni majira ya uamsho. Nataka nikwambie, inawezekana ulijiona mdogo, inawezekana watu hawakujui, inawezekana unatoka kwenye ukoo usioeleweka, inawezekana hujasoma, Inawezekana mfukoni hauna kitu, lakini yako majira haya ya Mungu kujidhihirisha kwako. Utambulisho unakwenda kubadilika. Nasema utambulisho unakwenda kubadilika. Nataka nikwambie, unakwenda kufanya mambo makubwa ambayo watu watazubaa. Watu watazubaa. Sio tu watu, lakini hata wazazi wako waliokuzaa hawataelewa. Mambo yanakwenda kufanyika ni makubwa. Watu wataanza kuokoka wenyewe kwa zile kazi zinazoonekana kwenye maisha yako. Mungu akijidhihirisha kwako, huwezi kuwa mdogo tena. Huwezi kuwa hafifu, mnyonge, mtu asiyefaa aliyeitwa mkia. Huwezi kuwa mdogo tena. Sikiliza, kama kuna watu wanasubiri wewe uendelee kuwa mdogo, wamechelewa sana. Wamechelewa sana. Yaani haya ni majira ya uamsho. Majira ya kuwa mdogo yameisha. Yameisha. Hautakaa kwenye hukumu ya kuwa mdogo. Jesus. Hautakaa kwenye hukumu ya kuwa mkia. Wewe ni mtu wa mwisho. Wamekuzoea, wa mwisho ni wewe. Wamekuzoea, wa mwisho ni wewe. Safari hii utatoka mwisho, utakuwa kichwa. Naongea na watakatifu, haleluya. Piga kelele kwa Yesu. Anasema mtu akinipenda nitajidhihirisha. Asome maandiko, utaanza kuona uhalisia wa kazi hizi za madhihirisho yake. Hii ni kanuni. Ikiwa ni kanuni, kila anaye apply anapata matokeo. Yaani haijasemwa mpaka mtu awe pastor ndio Mungu anajidhihirisha. No. Hapana. Labda mtu awe na hela. Hapana. Au labda awe mwanaume. No. Mtu akinipenda. My God. Madhihirisho yanakuja kwa jina la Yesu. Nasema madhihirisho yanakuja kwa jina la Yesu. Sauti ya Mungu ikija ndiyo yenye ufunuo wa yeye kujidhihirisha kwako. Sauti ya Mungu ikija, usipoteze. Usipoteze. Hakikisha hii sauti ya Mungu inabaki kwako ili uiishi. Kwa sababu ukishaishi anajifunua. Ukishaishi anajifunua. Kuna watu hapa mna madeni hayalipiki, lakini ninalo neno mbele za Bwana, unakwenda kulipa madeni yote. Nakwambia uwezo wako ulifika mwisho, lakini akijifunua hakuna deni litasalia juu ya deni. Madeni yako yote unakwenda kuyalipa. Anasema huyu mtu akinipenda, nasi tutakuja na kufanya makao ndani yake. Nasi tutakuja na kufanya makao ndani yake. Kwa maana ipi? Tayari sasa ndani yako ndimo panapoitwa mbingu. Kama Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho wanajidhihirisha kwa kufanya makao kwa mtu aliyefanya sauti ya Mungu akasema, huyu hatumuachi. Katika utatu Ukamilifu wa uungu tunafanya makao ndani yake. Hizo ni mbingu. My God. Kwa tayari utaanza kuziita mbingu, sio kutokea juu, utaziita mbingu kutokea ndani yako. Utasemezana na mbingu kutokea ndani yako. Utazisikia mbingu kutokea, hautakuwa anasemaje? Anasemaje? Mbingu zitaanza kusema kutokea ndani yako. Mguso wa watu. Oh God. Kama kuna watu wanataka mguso wa mbingu, utakuwa unatoka ndani yako. Kwa hiyo wewe utaanza kuwa lazima kwenye maisha ya watu. Kwa kuwa wewe unapotokea ni mbingu zimetokea kwenye maisha ya watu. Mpe makofi Yesu. Haleluya. Haleluya. So sisi ni wana wa utii. Sisi ni wana wa utii. Sauti ya Mungu ndio maisha yetu. Hatuna maisha mbadala. Sauti ya Mungu ndiyo ajenda yetu. Sasa jana nilikuwa nazungumzia maadui. Maadui wa utii. Jana nikawa nasema kuna kitu kinaitwa roho ya mazoea. Very bad. Sasa leo tutaangalia adui wa pili wa maisha ya utii. Kwa sababu watu wa Mungu, ukiangalia utii ndio baraka zote ziko hapo. Anasema Biblia, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Yako hapo. Anajidhihirisha kwenye utii. Yaani kwenye utii kuna mafunuo ya kutisha. Kwa hiyo utii una vita kubwa. Una vita kubwa. Kwa kanisani umekuja upo. Lakini wewe hebu angalia utii unavyokuchenga. Kuna mpambano wa kutisha kwenye ulimwengu wa roho kwa habari ya utii. Sasa leo tutaangalia adui wa pili wa utii, anaitwa kiburi. Kwanza kabisa, kiburi ni roho yenye uadui juu ya agizo la Kristo. Kiburi ni roho yenye uadui juu ya agizo la Kristo. Kiburi ni roho inayotafuta kuitawala sauti ya Kristo. Ni roho inayotafuta kuitawala sauti ya Kristo, kwamba iwe juu ya sauti ya Mungu. Kiburi ni roho inayotafsiri kuwa sauti ya Mungu si kitu. Kiburi ni roho inayotafsiri kuwa sauti ya Mungu si kitu. Roho ya kiburi imebeba uziwi, imebeba uziwi juu ya sauti ya Mungu. Roho ya kiburi imebeba uziwi. Lakini tena roho ya kiburi imejaa upofu, imejaa upofu juu ya sauti ya Mungu. Kwa maana ipi? Kiburi huwa hakiwezi kuwa na macho ya kuona sauti ya Mungu. Kiburi ni roho ya kutokufundishika.
Kiburi ni roho ya kuto kufundishika. Kwa ile fundisho haliwezi kukufanya kuwa mwingine. Mtu anayefundishika huwa anabadilika. Sasa mtu akiwa na kiburi hayuko tayari kukaa ndani ya ile fundisho, ili ile fundisho limshape linavyotaka. Kwa kiburi kinapokuwepo huwa kinakuwa juu ya fundisho. Kiburi akimruhusu mtu kuwa ndani ya fundisho. Kiburi ni roho ya kujiinua, ni roho ya kujiinua juu ya elimu ya Mungu. Ni roho ya kujiinua juu ya elimu ya Mungu. Sio tu unajiinua kwa wanadamu. Kiburi ni roho inayojiinua juu ya elimu ya Mungu. Kwa Mungu akisema, kiburi kinasema. Mungu akisema, kiburi kinapinga. Very important. Mungu akisema, kiburi kinakataa. Mungu akisema, kiburi kinadharau. Mungu akisema, kiburi hakichukui. Huyu kiburi ni adui mkubwa kwenye maisha ya utii. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi ni roho ya upumbavu. Kiburi ni roho ya upumbavu. Kwa maana ni mtu ambaye anajua cha kufanya lakini hawezi kufanya anachokijua. Lakini kiburi ni roho ya mauti. Kiburi ni roho ya mauti. Kwa maana ipi? Kiburi kikiwepo ni alama ya kifo cha kiroho. Kwa maana ipi? Roho wa Mungu hawezi kuongoza hata kidogo. Kiburi ni roho iliyojaa majadiliano, majadiliano juu ya sauti ya Mungu. Sasa sauti ya Mungu ni kamili, yani sauti ya Mungu unaiamini. Sauti ya Mungu haijadiliwi. Kwa nini? Sauti ya Mungu haina kwa nini. Mungu anasema, ukisoma kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 9, anasema kabla Esau hajazaliwa, Mungu akasema nimempenda Yakobo bali nimemchukia Esau. Yaani kabla Esau hajafanya neno zuri au neno baya, tangu akiwa tumboni, Mungu akasema nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Akasema mwandishi pale, je, waweza kumuuliza Mungu kwa nini? Mungu akajibu, je, waweza kumuuliza mfinyanzi kwa nini chombo hiki umeumba hivi na kwa nini chombo hiki umeumba hivi? Bwana asifiwe. Yaani hapa nataka kusema hivi, sauti ya Mungu haijadiliwi. Ukiona unaijadili, ujue hicho ni kiburi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sauti ya Mungu ya kiburi kinapokuwepo, pia sauti ya Mungu husahauliwa. Sauti ya Mungu husahauliwa. Wewe imagine mtu hawezi kusahau matatizo yake, hawezi kusahau neno lile gumu aliloambiwa, miguu yako mibaya, yani hilo usahau. Mtu anakupa tusi moja kwambia, liamigo lile limemtoka, usahau. Nakwambia unahitaji neema kusahau. Unahitaji neema. Lakini Mungu alikwambia ni tajiri, unasahau. Haleluya. Kwa nini unasahau? Unasahau, utajiona umesahau kwa sababu ukitoka tu hapo utaanza kusema mimi fukara, sina kitu, mtu duni mimi, mtoto wa maskini. Lakini ulitoka tu hapo, Mungu alikuwa amekwambia wewe ni tajiri, tena mimi niliuchukua umaskini wako nikakupa utajiri wangu. Lakini hilo neno uliliacha, alikuingia kwenye fahamu zako, halina kumbukumbu kwenye fahamu zako, umeliacha. Naomba unielewe, sauti ya Mungu haisahauliwi. Sahau shida zako, sahau maneno ya watu, sahau ulikotoka. Na lazima sintasahau nilikotoka, siwezi kusahau. Nimekusamehe lakini sitakusahau. We! Unakumbuka makosa mpaka doti. Lakini Bwana akikwambia wewe ni kichwa, unasahau. Bwana akikwambia wewe ni wa juu tu, unasahau. Kiburi huzalisha sababu zisizoisha juu ya kutotimiliza sauti ya Mungu. Kiburi huzalisha sababu zisizoisha juu ya sauti ya Mungu. Tunapokuwa na sababu, huwa hatufikirii kwamba hicho ni kiburi kinafanya kazi katika level yake. Jamani, hakuna watu wana sababu kama Wakristo. Ni watu wa sababu. Sijatoa kwa sababu, sijaomba kwa sababu, sijamtembelea kwa sababu, sijamsamehe kwa sababu, sijampenda kwa sababu, kwa sababu, kwa sababu, nimemkataa kwa sababu, kwa sababu. Yaani tuna sababu. Hii sababu hii inaondoa neno la Mungu. Inawezekana sababu yako kwenye akili yako inaeleweka, lakini hiyo sababu inatangua neno la Mungu. Yaani hujalifanya neno la Mungu, lakini kwa sababu hii. Lakini hii sababu ndiyo inayokuzuia madhihirisho. Hii sababu. Hii sababu nani kakupa? Umeitoa wapi? Nani kaizalisha moyoni mwako? Je, isingekuwepo hii sababu, nini kingetokea? Kuna sababu ambazo zinazaliwa kiufundi. Yaani kuna watu ni wataalamu wa sababu. Yaani kuna watu ni kama wamesomea sababu. Kuna watu Jesus, wamekuwa ni makomando wa masababu. Kwa unakuta maisha ya mtu hayaendi juu, lakini sababu, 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 sababu. Sitaki niumie, sitaki niumie, Sitaki nionekane naibika, sitaki nionekane. Kwa hiyo natengeneza sababu nisiaibike. Sitaki kuonekana napoteza, sitaki kuonekana hivi. Kwa sababu kuitimiliza sauti ya Mungu kuna gharama zake. Ndio maana tulisoma ile passage ya mwanzo, Yohana 2:5. Kuitimiliza sauti ya Mungu kuna gharama zake. Kwa kiburi hakipendi gharama. Lazima muelewe. Kiburi hakipendi gharama. Kiburi hakipendi maumivu. Kiburi hakipendi watu wamuone kama ameaibika. Haleluya. Kiburi hakipendi kupoteza. Hakipendi. Kiburi kinataka kiwe pale juu, status. Kiwe juu pale. Kiburi hufanya mtu asifanye agizo kwa wakati. Kiburi hufanya mtu asifanye agizo kwa wakati. Lakini sauti ya Mungu inapokuja huwa ina wakati. Unakuja kufanya, muda umesha expire, muda umeshaenda. Kwa hiyo inakuwa haina haja, haina haja. Mungu anapokuambia kubali kuingia gharama, unatekeleza hata kama kuna maumivu. Hatufanyi kwa wakati wetu, tunafanya kwa wakati wake. Yeah. Lakini kiburi utafuta kufanya tofauti. Kiburi utafuta kufanya tofauti na vile neno limeagiza. Utafuta kufanya nini? Sifanyi kama Mungu, nafanya kama mimi. Nalinyumbulisha neno la Mungu, alafu natafuta kufanya kama mimi kwa tafsiri yangu. Leo natangaza kiburi kipigwe katika jina la Yesu. Kama kilikusudia kuniangamiza, leo kiangamie chenyewe. Haleluya. Leo kiangamie chenyewe. Mimi na kiburi hakuna mahali tunaenda pamoja. Lazima chenyewe kife ili mimi niishi. Kwa sababu haya ni majira ya uamsho. Piga kelele kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Sikiliza, yani kuna vitu ambavyo vinatuzuia kumtii Mungu. Ni vingi, ni vingi. Lakini vingi vina picha ya kiburi. Lakini mimi na wewe kama una uamsho, ili tuishi matarakisho, lazima kiburi kife. Yani lazima kife. Lazima kife. Haleluya. Yani kama ninaomba, yani naomba kama mtu asiye na kiburi. Yani naomba, namaanisha kama mtu asiye na kiburi. Sasa pia kuna maombi ya mtu mwenye kiburi. Haleluya. Mnayasubiri nawaona. Mnasubiri demo. Kuna maombi ya mtu mwenye kiburi. Anataka heshima yake. Anataka yeye ajione yeye ni bora. Asante Baba. Nakushukuru. Yes, Baba. Unasikia, wewe unasikia. Unasikia, unajibu kwa moto Baba. Nakushukuru. Nakushukuru. Yeah, unaweza kuweka mikono mifukoni. Nakushukuru Baba.
Nakushukuru. Na haumaanishi unachokisema, haumaanishi. Jamani, tumechelewa. Tumechelewa. Lazima tuwe radical. Haleluya. Lazima tujilipue. Yatosha, yatosha. Kuna viustaarabu vigumu ambavyo vina picha ya kiburi. Vigumu. Yaani mtu hata ukimwambia piga makofi ni shida. Yaani Jesus. Yaani anaona ni tabu kumpigia Mungu makofi. Si upige makofi hapa mpaka ya nani yachanike. Kama si yawe tungekuwa kaburini sasa hivi. Si upige makofi hapa mpaka damu itoke. Si upige makofi kwa hujaanza. Haleluya. Kuna viburi vigumu. Mimi nakwambia kiburi kikifa humu ndani, yaani sifa tu za humu ndani. Hey, nakwambia tatikisa ulimwengu. Sifa za humu ndani tu tatikisa ulimwengu. Yaani mtu mwenye kiburi ukimwambia hata apige kelele, anaona mdomo wangu. Anaanza kuwaza mdomo wake utaonekanaje. Sasa nani anaangalia mdomo wako? Nani anaangalia mdomo wako wewe? Nani aliyekufa kwa ajili yako? Nani aliyeenda msalabani? Hey, nani aliyetoa uhai wake kwa ajili yako mpaka akae angalie mdomo wako? Ni nani huyo? Si upige kelele tu sasa hivi. Unapigaje kelele umekaa? Si usimame kabisa. Kwa